Katambi, Naibu Waziri Kazi, dakika 5.
Asante Mheshimiwa Spika. Baada ya kwanza nianze awali ya yote kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini zaidi nami nitumie fursa hii kuwapa pole wa Tanzania kwa msiba mkubwa uliotufika wa kumpoteza aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini zaidi ya hapo nimpe pole Mheshimiwa Rais, lakini sambamba na hilo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini tena katika nafasi hii. Natambua kwa ufinyu wa muda, Mheshimiwa Spika, niende moja kwa moja na kujielekeza katika wasilisho la bajeti la Mheshimiwa Waziri Mkuu katika ofisi yake, hasa kwenye maeneo ambayo waheshimiwa wabunge lakini pia kamati zimegusia. Nianze katika eneo moja la ajira. Mchango kwa maana ya mchango wa ajira au nafasi zinazopatikana katika ajira. Kwa mwaka 2019, kwa maana ya kipindi cha mwaka 2015 2020, ne taarifa, maswali mengi yalikuwa yanauliza kuhusiana na ajira milioni 8 kwamba ni kama hazipo. Lakini niwape taarifa sasa rasmi kwamba kwa idadi ya ajira zilizopatikana kwa awamu ya kwanza, vijana kati ya umri wa miaka 15 hadi 35 ni 11,000, milioni 11,891,057, ambayo ni sawa na asilimia 52.96. Na kwa ukiangalia upande wa wenye umri zaidi ya miaka kuanzia 36 kwenda juu ni sawa na milioni 10,560,488,000, sawa na asilimia 47.4. Hii inatokana na ripoti ya taarifa ya mchanganuo wa ajira kwa shughuli na umri ya mwaka 2019, ambapo pia katika upande wa Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa wakati huu ambaye sasa ni Mheshimiwa Makamu wa Rais wetu aliandikia wizara zote barua kuweza kutoa taarifa za kuhusiana na ajira, na hizi takwimu kama zinavyojionyesha hapo. Kwa maana hiyo, kwa kipindi hicho chote tulifanikiwa kupata ajira ya zile ambazo zilikuwa zimekusudiwa. Mheshimiwa Spika, taarifa pia nyingine ambayo ni muhimu katika upande wetu, maeneo ambayo mengi yameuliziwa zaidi ni kuhusiana na fursa ambazo vijana wetu wamekuwa wakipewa chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Katika kipindi hicho tumekuwa tukitoa mafunzo, yani internship kwa graduates zaidi ya 5,975 walikuwa wanufaika. Programu ya mafunzo ya ufundi stadi zaidi ya wanufaika 28,941 waliweza kupewa mafunzo na kupatiwa mafunzo hayo ya kujenga ujuzi na kuongeza stadi za kazi kupitia mafunzo ya wanagenzi. Mheshimiwa Spika, pia katika programu ya urasimishaji ujuzi zaidi ya wanufaika 19,462 nao pia waliweza kunufaika na mpango huo. Eneo jingine, Mheshimiwa Spika, ni mafunzo ya kilimo cha kisasa. Hapa ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ilifanikiwa kupeleka vijana 136 nchi ya Israel kujifunza namna ya kuweza kufanya kilimo cha kisasa, na hao tunaenda kuwatumia pia kama trainer. Training ilikuwa kama training of trainers, ambao nao pia tutawatengenezea utaratibu wa kuweza kupata ajira kwa maana ya kujiajiri na kupewa vifaa au mikopo ili waweze kujiendeleza. Lakini pia katika greenhouse mafunzo nchini kote, kati ya mikoa ambayo ilinufaika 16, mikoa 12, zaidi ya Watanzania vijana 8,980 nao waliweza kupatiwa mafunzo hayo. Na programu hizi ni endelevu, ikiwa ni sambamba na mfuko wa kukuza ujuzi, yani skills development, zaidi ya wanufaika 1,550 wamepata mafunzo hayo. Mheshimiwa Spika, katika upande wa pili, kwa kujali zaidi muda, nijielekeze katika eneo hili la fursa ambazo zilipatikana za moja kwa moja. Fursa za moja kwa moja za ajira zilipatikana kwa mujibu wa taarifa iliyotoka Wizara ya Fedha baada ya kuwasiliana na wizara zote. Ni zaidi ya fursa za moja kwa moja 11,891,772, ikiwa inaenda na ulinganifu wa fursa za ajira ambazo zisizo za moja kwa moja 881,354.
Asante sana.
Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Kazi.